Mwezi uliopita niliongea na babako, akasema atakuja shule kulipa ada iliyobaki, lakini mpaka leo sijamuona, na wewe unaendelea kusoma katika shule hii. Je, hii shule ni ya babako au la? Samahani sana mwalimu, najua baba ana mambo mengi sana, sio kwamba hawezi kulipa hiyo ada. Kuna tatizo lilitokea hivi karibuni, mama alifanyiwa operation na pia akajifungua mtoto ambaye ni kabichi. Kwa hiyo ni ngumu sana mzazi kulipa ada wakati huo mke wake anaumwa na mtoto pia. Naomba umvumilie. Baba, nikuambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Babako mimi namjua vizuri sana, na mara zote tumekuwa tukishinda naye baa, na mara nyingi anatoa ofa sana kipindi cha nyuma. Sasa safari hii mambo yamemfika shingoni, anashindwa kuomba hata wale ambao walikuwa na kunywa nao. Mwalimu, inatosha. Kwa nini umseme babangu vibaya? Najua kabisa tatizo ni ada, mambo ya kunywa yana nafasi yake, yeye kama mzazi ni lifestyle lake. Mbona na wewe mwalimu hatusemi kwamba unapenda mademu? Hapo ndo umeharibu kabisa. Mimi na wewe tuko tofauti, na kuanzia leo ninavyokuambia hapa, nisikuone darasani, marufuku kuja hapa chuo. Na kwanza umevunja heshima. Mimi uliniona wapi natembea na vitoto vidogo vidogo kama hivi vya darasani? Mimi ni mwalimu wako, kumbuka. Mambo ya kunishushia heshima ni kuniharibia CV yangu. Mimi nimesoma na PhD, degree nimepita kote. Wewe unatafuta degree tu unajifanya na jeuri, ka degree kenyewe ambako hakana hata kazi, mshahara 200,000. Pumbavu kabisa we kijana, emo ondoka zako.